Chako, na chako ndicho kimebeba utajiri wako. Chako kimebeba baraka yako. Chako kimebeba urithi wako. Mwambie jirani yako, chako ni chako, usikidharau. Kinawanyima wengine usingizi bila we kujua. Oh! Pendwa, sikiliza nikwambie, usidharau ulicho nacho, hata kama ni kidogo, ni chako. Wakati wewe unakiona hicho kidogo sio chako na kina thamani, kuna watu wanakikalia kwenye mipango na mikakati. Oh! Chako kimebeba heshima yako, na kitakuwa cha mwingine, kitabaki kuwa chako. Kuna watu wanasema, unajua mimi nina kiwanja changu mahali fulani, nimeweka kachumba haka, mpaka namuona mtu aibu kuja kunitembelea. Sijui hata nikimtembelea, akinitembelea nitamweka wapi, kwa sababu hapa nilipo ndo kwanza nimejenga kachumba kamoja. Hicho ni chako, kimebeba heshima yako. Hakuna mwenye nyumba anayekusumbua, ni chako na kimebeba baraka yako. Kiheshimu na kukithamini. Kwa sababu gani? Ni chako. Sema changu ni changu na sio cha mwenzangu, na sitaji kutegemea cha mwenzangu. Oh. Chako kimebeba sifa yako. Fulani kanunua uwanja. Sikia, hata kama uwanja uko Mabwepande ni wako. Hakuna aliyechangia kuja kukununulia uko Mabwepande. Ulistruggle katoa jasho mwenyewe, kwa hiyo ni wako. Hata kama mtu akwambia, yani wewe, yani kati ya watu waliokosa ufahamu kweli, yani Mabwepande nako anamwambia sio Mabwepande, hata materemkoni nitajenga, kwani nini pangu? Chako ni chako. Wakati unakidharau, yupo jirani anakupangia target, yule nitamnunuaje? Usikidharau chako. Hata kama maji yanakuja yanakumba, tengeneza mfereji, maana ni pako. Kihudumie, maana ni chako. Nabothi alikuwa na shamba ndogo, lakini Biblia inasema kadri alivyolihudumia lilinawili. Hudumia chako kwa sababu kimebeba thamani yako. Acha hizo zako wewe. Unapoteza muda kukaa bila kuhudumia chako. Kihudumia chako kilete sifa yako. Kihudumia chako kilete fahari yako. Kihudumia chako kilete baraka yako. Kihudumia chako katika jina. Sema changu ni changu na wala sio cha jirani yangu.